Zunguka zunguka. Haya, bado zile jezi za mashabiki sasa. Yanga nyosha mikono juu. Sawa sawa.
Eti engineer, Yanga hii unaifungaje?
Haya.
Yanga Afrika inafungwaje?
Amsha wewe, umepoa sana DJ. Nafikiri tuko ndani.
Yanga hii unaifungaje? Yanga bingwa anafungwaje?
Haya, viungo viungo kidogo, viungo viungo.
Kibabage kulia kala kwasi jeshi baka kamanda Nixon Jobo kilaka wakandanda auchuyo auchuyo kaitupa kwa Pacome kaitaka tena
Mama, mbona uvai jezi? Haikutoshi. Lazimisha, lazimisha.
chama huyo kaitupa kwa kaiumba tena
Hiyo tumekupima wewe, lazimisha itakaa tu wenyewe.
Azizi huyo kaisusa kwa Abuya kaitaka tena.
Haya, Yanga pita pale, toa fair play, gonga mikono pale kwa mashabiki.
Eti engineer, Yanga hii unaifungaje? Yanga Afrika inafungwaje?
Haya, simama hapa.
Haya. Line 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 line. Captain wa Simba. Haya, pasha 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 pasha.
Twende kapteni, twende kapteni.
Pasha pasha pasha.
Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani.
Haya haya, captain, viungo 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 viungo.
Viungo viungo. Viungo, mazoezi ya viungo kidogo. Safi.
Haya haya haya, mkono pale captain, fair play.
Fair play unatoa tano pale.
Nyosha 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 mstari, nyosha mstari.
Panga mstari hivi Yanga.
Captain, katoe fair play pale. Wote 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 wote.
Huyo wa picha huyo ni
Twende pale kagonge mikono. Fair play, fair play.
Magongo pale.
huyo utopolo mnyama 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 wa vikombe vingi mnyama anaupiga mwingi mnyama unyama ni mwingi mnyama nasema unamjua Simba wa kimataifa mnyama mnyama nguvu moja mnyama anatupeperusha mnyama.
Ama
Sawa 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 sawa, kwenye line. Makapteni naomba mje hapa, makapteni wawili naomba ile coin. Sawa. Sasa bwana, hizi jezi zimetoka kwenye klabu zenu. Jezi hizi zimetoka kwenye klabu zenu na tumeambiwa tukifika hapa HAYDOM tutafute mashabiki wa Simba na Yanga tuwapambanishe kina mama na kina baba. Masharti kwa nyinyi makapteni sasa. Timu yako ikifungwa, wewe na mashabiki wako unasimama hapo unaangalia kamera hii hapa. Ikifungwa unasimama hapa niliposimama mimi. Unaangalia kamera ile pale. Unasema mimi, unaitwa nani? Adam. Mimi Adam na mashabiki wenzangu kwa ufala na ubwege wetu tumepasuka. Na wewe unasema hivyo hivyo. Nani unaitwa? Joseph. Mimi Joseph, mashabiki na wachezaji wenzangu wa HAYDOM, kwa ufala na ubwege wetu tumepasuka. Mko tayari? Masharti la kwanza hilo. Mko tayari? Sawa. Penalty tunashindana, michezo ni minne. Michezo ni mingapi?
minne.
Minne. Danadana kwa penalty kwa kina mama, penalty kwa kina baba, michezo mingapi? Miwili hiyo. Kuruka kamba kwa kina mama na danadana wanaume, michezo mingapi? Minne.
Minne.
Ukishinda michezo yote minne, unabeba zawadi zote zile ambazo ziko pale mezani, ambao kutakuwa na mipira zitatoka pale sasa hivi. Naomba mipira iletwe pale. Mipira ile mtachukua, kama mna klabu ya mpira hapa mtaanzisha, kama hamna mtaenda kuwapa klabu pale. Sawa sawa. Ile ni zawadi ya kwanza. Sasa wewe captain kapange timu yako, kawapange kina mama namna ya kupiga penalty, na wewe panga kina mama namna ya kupiga penalty. Penalty wanaanza kina mama, baadaye ndio kina baba. Sawa sawa. Mko vizuri? Kama unaona usajili umekushinda, baadaye ukiona umezidiwa unaweza ukasajili kutoka kwa mashabiki wako ili kulinda ile heshima baadaye.
Baadaye.
So sasa hivi lazima muanze hawa. Kina mama penalty 5-5.
Sawa sawa. Haya, naomba coin.
Mwenye coin.
Waelekeze kina mama namna ya kupiga penalty. Goli ni hapa, hatua ni hizi hapa. Captain sinaomba, ma captain naomba. Sawa. We huku, we kichwa, sawa? Haya. Simba wanaanza kupiga penalty ya kwanza. Mabibi na mabwana, Haydom.
Mabibi na mabwana, Haydom.
Tunakwenda kwenye mtanange round ya kwanza hiyo.
Raundi ya kwanza kwenye mtanange na wanaanza kupiga kina mama
Wanaanza kupiga kina mama kati ya Simba na Yanga.
kati ya Simba na Yanga.
Mashabiki, nani atakuwa bwege na fala kabisa hapa katika viwanja hivi Haydom?
Mimi na wewe hata tujui.
Sawa, sasa captain utamchukua mchezaji wako utampeleka kwa kamisa.
Hapa.
Lakini kila mchezaji lazima awe na jina la mchezaji wa klabu ya Simba mwanamme.
Mwanaume.
Kwa hiyo anamwakilisha mchezaji ambaye utamchagulia au atachagua mwenyewe. Utapeleka jina pale, atakuja kwangu atagonga
Pa ka pa.
anaenda kupiga penalty. Haya, chukua mama wa kwanza pale mpeleke.
Mlete sasa.
Simba
Simba.
Peleka, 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 peleka.
Mlete wa kwanza, mlete wa kwanza.
Mshike mkono mpeleke. Unaweza mama, nenda, nenda,
Unaweza mama, mama unaweza.
hamna kitu siwezi.
Unaweza mama, unaweza.
Haya, anza na huyo. Chukua huyo mpeleke.
Mlete huyo.
Simba bwana hawa oga.
Njoo, njoo mama, njoo.
Nenda mama, nenda, nenda. Nani huyo?
Njoo, njoo. Huyu nani huyu? Nani huyu?
Huyo nani?
Huyu anaitwa Kagoma, mtoto wa Kizanzibari Yusuf.
Kakoma huyo.
Nenda kwa mjomba sasa pale.
Haya, kimbia, una troti kuja kwangu, sema mazoezi.
Nenda kwa mjomba pale, nenda kwa mjomba tuanze.
Troti, unakuja una troti, sio unatembea.
Twende kwa mjomba. Twende kwa mjomba pale.
Wewe mchezaji sasa hivi hamna kutrot kutembea. Unagonga, tunagonga hapa.
Ka ka pa.
Pap. Ah, nenda pale.
Njoo kapiga pale.
Tunahesabu mpaka tatu.
Yusuf Kagoma.
Mabibi na mabwana, Yanga wa Simba wanaanza kupiga penalty yao ya kwanza pale.
Sasa mnyama anaanza kulikurumisha.
Nenda pale mama.
Njoo hapa sasa, unakwenda kupiga penalty. Njoo mwelekeze hapa. Unapiga zako penalty hapo.
Mashabiki wa Simba mnaruhusiwa kumuelekeza mchezaji wenu, maana mkipasuka hapa, hii clip hiki kipande tunakirekodi kitarushwa tarehe 8 kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwamba Haydom Simba alipasuka. Kina mama wa Simba walipasuka.
Hai. Tunakuhesabia mpaka tatu. Tunakuhesabia mpaka tatu.
Mpaka tatu, ngoja.
Ngoja tukuhesabia.
Haya.
Ngoja tukuhesabie. Tunakuhesabia.
1,
1,
2,
2,
3. Simba piga.
3. Go!
Simba wanaandika goli la kwanza pale.
Simba ameandika bao la kwanza. Hauwezi kuamini.
Simba wanaandika goli la kwanza.
Goli la kwanza mnyama ameandika.
Yale mnaodhani hayawezekani, Haydom yanawezekana.
Yanawezekana. Ehe.
Hao ndio Simba bwana.
Kapteni wa Yanga anakuja.
Captain wa Yanga peleka bwana mama.
Mlete hapa, mlete hapa. Kapteni, kapteni.
Peleka jina pale, peleka jina pale.
Kapteni, kapteni. Huyu anaitwa Prince Dube, mpeleke kwa mjomba.
Dube njoo hapa kwangu, kimbia.
Nenda kwa mjomba, kimbia kimbia Prince Dube. Kutoka Jangwani. Prince Dube anakwenda kwa mjomba pale, anakonga, mimi anakonga. 1, 2, 3.
Twende Dube.
Twende Prince Dube. Tunakuhesabia mpaka tatu.
1,
1,
2 Yanga.
2 Dube.
3 Dube piga.
3 anakonga pale, ko. Wamepiga nje.
Yanga wanapoteza penalty yao ya kwanza.
Yanga wamepoteza penalti ya kwanza. Anakuja mnyama sasa, kapteni niletee. Mlete, mlete, mlete. Nani?
Haya, mlete, mlete mzungu.
Mlete mzungu watu, mlete.
Haya, twende Simba.
Haya, nani huyu?
Huyu nani huyu?
Anaitwa Hawa huyu.
Hawa. Haya, troti Hawa.
Anakwenda kwa mjomba pale. Hawa.
Naona unampa shangwe, shangwe, shangwe.
Ki ka ki.
Yes. Hawa.
Hawa akapiga na ishara ya msalaba. Kamshirikisha. Tunakuhesabia mpaka tatu Hawa.
1, 2, 3 piga.
1, 2, 3. Go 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 go.
Poteza pale penalty ya tatu ya pili.
Amepoteza penalti ya kwanza pale.
Wakati huo Simba anaongoza goli moja.
Simba anaongoza goli moja. Kapteni wa Yanga, lete mchezaji wako. Nani huyu? Azizi Ki, mpeleke kwa mjomba. Azizi Ki.
Azizi kimbia trot.
Kimbia kwa mjomba Azizi Ki, Azizi Ki. Ga gi. Haya. Azizi Ki wa Yanga atawanyanyua wananchi.
Sijui tunauhesabia mpaka tatu.
Moja Aziz Ki.
Moja Azizi,
Mbili Aziz Ki.
mbili,
Tatu piga.
tatu. Anakonkomera pale ko makosa.
Yanga wanapoteza penalty ya pili.
Penalty ya pili Yanga anakwenda kupoteza pale. Kapteni wa Simba, lete mchezaji wako. Nani huyu? Huyo ni Kibu D, Kibu Dennis Kibu.
Kibu D, Kibu Dani, Kibu D, Kibu Dani.
Hadi makocha wa makipa wamekwenda kumuelekeza. Kibu Dennis. Tunakwenda kumhesabia mpaka tatu. Kibu D. Kibu Dennis. Kibu D. Tunamhesabia mpaka tatu. Kibu Dennis moja, mbili, tatu.
Moja, mbili, tatu, piga.
Anakwenda go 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 go. Wamepiga nje. Haya sasa anaitwa Pacome Zouzoua ndo anakuja. Pacome Zouzoua anakwenda, nenda kwa mjomba, mpeleke kwa mjomba. Nenda mkagonge kwa mjomba. Pacome Zouzoua anagonga pale gi ga gi. Haya.
Pacome Zouzoua, twende.
Pacome Zouzoua tunamhesabia mpaka tatu. Mpaka tatu tunakwenda kumhesabia Pacome.
Haya, wakati huo Simba anaongoza goli moja, sio?
Mpaka sasa Simba ubao unasema moja ni Simba.
Panaposema sifuri.
Sifuri Desmali o wao ni wananchi Yanga.
Haya, moja, mbili, tatu, Pacome.
Tunamhesabia moja, mbili, tatu. Zoa zoa. Wamepoteza
Yanga wanapoteza penalty yao ya tatu sasa.
penalti ya tatu. Kapteni,
Haya, penalty ya nne kwa Simba sasa.
niletee mchezaji yeyote katika hapo ambaye anarudia. Lete, lete, lete. Twende pale. Tunakuhesabia hapo hapo tu. Tunakuhesabia
Naomba zile jezi za mashabiki zianze kuandaliwa.
jezi za mashabiki. Sawa.
Moja, mbili, tatu, piga.
Moja, mbili, tatu. Konkomera pale. Ko. Amepoteza
Simba wanapoteza penalty yao ya nne.
penalti ya nne. Simba anapoteza.
Haya, Yanga wanakwenda kupiga penalty yao ya nne sasa.
Yanga anakwenda kupiga penalti yao ya nne. Twende Yanga. Yanga atawanyanyua mashabiki. Sijui. Tunamhesabia
Moja Yanga, mbili, tatu, piga.
moja, mbili, tatu. Anakwenda konkomera pale. Ko.
Wanasawazisha goli lao Yanga pale.
Wamesawazisha. Wamesawazisha. Je, mnyama ataingia kati? Kapteni.
Haya, wakati huo penalty ni 4-4.
Penalti ni 4-4.
Yanga na moja na Simba na moja.
Yanga na moja na Simba na moja mpaka sasa.
Tunakwenda penalty ya mwisho sasa.
Penalti ya mwisho, nani ataingiza kati?
Haya, Simba lete mchezaji wako wa mwisho atakayepiga penalty ya tano sasa.
Leta mchezaji wako wa mwisho kapteni. Twende twende. Haya. Tunamhesabia.
Haya, moja,
Moja,
mbili, Simba.
mbili Simba.
Naona captain anaanza kumzania ng'ombe anaweza kunenepa siku ya mnada.
Haiwezekani. Hata ukimlisha pumba.
Toa maelekezo dakika za majeruhi. Moja, mbili,
Moja, mbili,
tatu, piga.
tatu. Amepiga mwamba.
Nakonga bomba hile.
Imegonga mwamba.
Haya.
Ehe. Haya, wananchi wataingia kati. Sijui, mkoja tuone. Wananchi. Kaeka nini pale? Watu wameona, watu wameona.
Watu wanasema hakuna hiyo.
Watu wameona.
Hakuna hiyo.
Watu wameona.
Haya.
Haya. Haya. Haya.
Imo hiyo.
Imo.
Wewe unajua hivi, sisi tunajua vile.
Watu tunajua hivi. Tunamhesabia.
Moja, mbili,
Moja, mbili.
tatu, piga.
Imegonga mwamba.
Imegonga mwamba. Haya, hii ni sare.
Hii ni sare.
Tuiache kama sare, sio? Mchezo wa kwanza ni sare kwa sare huo.
Mchezo wa kwanza Yanga sare pamoja na Simba sare.
Haya, tunakwenda mchezo wa pili sasa wanaume.
Wanaume rudisha mpira nyuma wanaume.
Rudisha mpira nyuma kule.
Watu walipimia pale.
Nani anaanza?
Simba twende. Captain, mchezaji wako unapiga mwenyewe?
Wanaanza Simba.
Haya, sawa, mna shida.
Nani huyu?
Penalty kumbuka ni 5. Captain unatakiwa uwe mwisho kama kuna mechi penalty tabaki. Nilikwambia chagua wachezaji watano watakaopiga, umechagua ndio hao. Kwa hiyo chukua hao, wakibaki ndio wapige mtu mwingine. Wewe wa mwisho huwezi kupiga wa kwanza. Chagua mchezaji wako.
Mlete hapa, nani huyu?
Huyo nani? Peleka jina haraka haraka kule.
Lete nani huyu? Mavambo huyu anakuja.
Mavambo! Hey!
Mavambo atawanyanyua na Simba. Mimi na wewe hatujui, ngoja tuone. Mavambo Debra, Mavambo Debra, tunakuhesabia mpaka tatu. Mavambo
Mavambo. 1 2
1 2
3, piga.
3. Kapiga nje.
Wanapiga nje pale Simba.
Penalti ya kwanza kwa Mnyama, wamepiga nje.
Haya, twende Yanga.
Yanga, nani huyo?
Nani huyo?
Dickson Job huyo.
Dickson Job.
Job Dickson. Ngoja tuone. Atawanyanyua wananchi? Sijui. Tunamhesabia.
1 2 3, piga.
1 2 3. Amepiga nje.
Anapiga Yanga pale.
Piga nje. Penalti.
Twende.
Anakwenda Simba sasa, captain. Nani huyo? Mlete, mlete, mlete akimbie kule kwa mjomba. Kijana huyo. Nani huyo?
Nani huyu?
Nani?
Nani?
Anaitwa Barua.
Barua.
Barua Edwin. Barua.
Barua 1.
1, Barua.
Barua 2.
2
3, piga.
3. Gol!
Simba anaandika goli la kwanza.
Simba anaandika bao la kwanza pale. Ni Edwin Barua huyu.
Barua huyu.
Ameandika barua mpaka jukwani.
Nani anabeba historia?
Nani atabeba historia?
Historia ya Haydom.
Itaandikwa na nani? Mlete Yanga. Mchezaji wa Yanga, Yanga anakuja, Yanga sasa.
Nani huyu?
Yanga, Yanga kwanza, Yanga kwanza.
Yanga ndio anapiga, sio wewe. Hii umetoka kupiga sasa hivi.
Yanga, Yanga. Huyu anaitwa Clement Mzize.
Mzize huyo.
Huyo ni Mzize Clement. Mzize Clement. Tunamhesabia mpaka tatu.
1 2 3, Mzize piga.
1 2 3. Mzize. Goal!
Yanga wanaandika nao goli la kwanza.
Yanga amesawazisha.
Ehe. Nani anachukua mipira yote miwili ile?
Nani anachukua vile vikombe?
Haya, Simba twende.
Mlete huyo, nani huyo? Chasambi, nenda kwa mjomba Chasambi.
Chasambi
Chasambi. Razak
anaenda kusafisha makosa yake huyo.
anaenda kusafisha makosa yake. Razaki Chasambi. Razaki Chasambi tunakusabia.
Goli ni 1-1, penalty ni ya tatu kwa Simba hiyo. 1 2 3, piga.
Chasambi. Amepiga nje. Goli inabidi lisogee kule ili. Haya. Anaitwa Pacome Zouzoua, anakwenda pale kwa mjomba.
Pacome Zouzoua huyu.
Pacome Zouzoua. Tunakwenda kuhesabia mpaka tatu. Pacome.
1 2,
1 2.
penalty ya tatu kwa Yanga. 3, piga.
Anakwenda kupiga. Gol!
Yanga wanaandika goli la pili.
Yanga anaandika bao la pili pale. Haydom pamenyanyuka. Simba atajitetea. Nani huyo?
Penalty ya 4 kwa Simba hiyo.
Anaitwa Shabalala. Shabalala. Shabalala ki ga. Shabalala atanyanyua na Simba, mimi na wewe hatujui. Ngoja tuone. Tunamhesabia mpaka tatu. Shabalala.
3, piga.
Wamepiga nje.
Penalty ya mwisho kwa Yanga.
Penalty.
Hii ya 4.
Penalty ya nne.
Hii ya ngapi Yanga?
Ya nne hiyo. Kibwana Shomari.
Yanga sio anamaliza?
Simba ndo anamalizia sasa. Huyo ni kocha wa makipa, kocha wa makipa kaja katesti.
Ametesti, anapigika. Haya.
Haya, Simba anaweza akapasuka Haydom.
Wanakwenda. Simba anaweza.
Naona waandishi wa habari wako tayari na kamera zao juu kule kuchukua matokeo.
Nani ambaye leo tabu sana.
Anamwambia tunaondoka na historia gani hapa Haydom? Namwambia mimi sijui, tuone.
Ngoja.
Penalty ya 4 kwa Yanga hiyo, wanaongoza goli 2.
Penalti ya 4 tunamhesabia 3.
1, 2, 3, piga.
No!
Yanga bingwa.
Yanga bingwa,
Simba hata akishinda hiyo penalty ya mwisho.
haisaidii kitu. Yanga bingwa goli 3, Simba atakakicheza.
Umepasuka mchezo mmoja captain. Hata ukifunga utakuwa na 2, mwenzako ana 3. Si ndio? Hata tukikupa ukishinda itakuwa 2-3, bado hautoki. Sawa sawa. Game ya kwanza umepasuka hiyo. Kwa hiyo naomba mtulie dakika 2 kidogo tupate wadhamini wetu.
Gemu ya kwanza mnyama.
Twende sasa kwenye upande wa dana dana. Jipangeni dana dana na kina mama kuruka kamba. Sawa sawa. Dakika 2. Naomba mchuchumae msogee pembeni kidogo hapo.
Sogeni pembeni.
Haydom, habari za jioni ndugu zangu. Shughuli yetu inaambatana na burudani. Mjomba yuko hapa japokuwa leo kavaa viatu msishangae.
Ndula.
Leo mjomba kaja Haydom kapiga ndula leo. Lakini nimetokelezea sijatokelezea? Eh bwana, waite, waite. Niko na Nuru Wedha, Nuru Weli, mkongwe huyo wa Nzera.
Yeah.
Hebu ashtue na Nzera kidogo. Oh.
Oh, Nzela. Oh, Nzela. Oh. Nzela mama mama yo yo. Oh. Safi kabisa mjomba.
Asante sana. Naomba zile zawadi za wachangiaji, naomba t-shirt 20 na kofia naomba 10. Zije hapa.
Zawadi 20.
Naomba zawadi za mada ya kwanza. Kila mada tutakuwa tunatoa zawadi ya t-shirt, utachagua kama unataka t-shirt, unataka kofia au unataka kikombe au unataka kiolda au unataka fedha taslim.
Zawadi. Unapewa.
Punga huu unaanzia hapa kuanzia shilingi 500. Naomba yule mwenye zawadi yuko wapi?
Kwenda mbele.
Mbona hajachangamka? Amelala sana.
Zawadi.
Zawadi, zawadi, zawadi ziletwe. Haya, kofia na t-shirt hizo hapo. Sasa ndugu zangu wa Haydom, mbele yenu ni mjomba hapa niko. Kwa dakika 2 tu tutoe zawadi, tuzungumze dakika 2, tuendelee na burudani, tutoe zawadi, tupate burudani kutoka kwa mjomba na mengineo. E bwana, kwanza naomba kabla sijaongea chochote tujipigie makofi mengi sana Haydom. Kiukweli sifa zenu, wasifu wenu, mvua au baraka au tunaambiwa tuahirishe mkutano? Baraka, asante sana, tupokee kama baraka. We receive it. E bwana, tumepata taarifa na tumeambiwa tuje Haydom. Sisi tunaendesha mchakato wa mashindano ya wilaya na kata kwenye mambo ya usafi. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, amesema yale magari na zile zawadi zinazotolewa kwenye kata zitolewe kwa utaratibu wa mashindano. Kwa hiyo zimechaguliwa katika nchi nzima, zimechaguliwa kata 134 ambazo zinashindanishwa kwenye mambo ya usafi. Kwa hiyo kwenye kila mkoa ukachagua kata zake ambazo wanaona wao ndio wanaweza wakawakilishwa na. Kwa hiyo mkoa wa Manyara kupitia katika halmashauri yetu ya Mbulu wamechagua kata hii ndiyo iende ikapambane na kata zingine zilizoko Tanzania bara. Makofi mengi sana kwetu tafadhali. Wametumia vigezo gani mimi na wewe hatujui, lakini Haydom ukiangalia mwitikio wake, ukiangalia muonekano wake, nimejaribu kuzunguka maeneo, kama tutajipanga, kama tutaamua kweli kwa umoja wetu tuende tukashinde, tunakwenda kushinda mashindano haya. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwapitisha kwenye vile vigezo tu vya mashindano, lakini maamuzi ya mashindano yanabakia kwenu nyinyi wenyewe, kusimamiana nyinyi wenyewe, kuamua, na tarehe ambayo mtakuwa mmeiamua ndiyo tarehe ambayo majaji wale waamuzi watapita kukagua katika maeneo kadhaa. Eneo moja ambalo tunashughulikia maeneo 9. Mnashindana kwenye maeneo 9 likiwemo eneo la lishe, kwa sababu inaonekana Manyara ni mkoa ambao una kila kitu isipokuwa kidogo sana kwenye swala la lishe hatufanyi vizuri. Kwa hiyo kama tutafanya vizuri, basi hiyo ni eneo la kwanza na maeneo ni 9, na tutawapitisha kwenye maeneo 9.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kwa dakika moja tu maafisa lishe mje mtuambie vitu gani ambavyo mnataka wazazi hawa, kina baba hawa, kina mama hawa wafanye kwenye eneo la lishe. Dakika mbili, twende kwenye mada ya pili, turudi kwenye mchezo wetu. Haraka haraka, tunao maafisa lishe wako hapa, lakini pia kama utakuwa umeelewa, kama utakuwa umemuelewa afisa lishe, basi una zawadi yako utakapochangia chochote kile. Bwana, mimi mjomba, mimi afisa lishe nimemuelewa 1 2 3 4 5. Kikubwa tu message ya lishe iweze kufika. Mic ziko mbili, msio na wasiwasi. Mmoja aanzishe, alafu tutakwenda pamoja. Wana HAYDOM ndo hawa, wapeni kipengele cha kwanza ambacho ni cha lishe. Dakika mbili tu tunahama tunakwenda eneo lingine. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Consolata Komba, ni afisa lishe halmashauri ya mji wa Mbulu. Mtu ni afya,
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu akikwambia mtu ni afya, unajibu fanya kweli usibaki nyuma. Uliza tena,
fanya kweli, usibaki nyuma.
usibaki nyuma, mtu ni afya.
Haya, niko na mwenzangu hapa ni atajitambulisha.
Kwa majina anaitwa Lutengano Emmanuel, ni afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu.
Asante. Tuko hapa kama ambavyo mjomba amezungumza kuzungumza kuhusiana na swala la lishe ambalo lengo letu kubwa ni kuwasaidia watoto hasa hasa wale ambao kabla hawajazaliwa mpaka wanakuja kuzaliwa. Tunasema kipindi cha muhimu zaidi cha mtoto aweze kukua vizuri na kuwa mwenye afya bora ni ndani ya siku 1000 za kwanza, kwa sababu akipata matatizo hapo hayawezi kurekebishika. Kwa hiyo ni muhimu mama ufike kliniki mapema pale unapojigundua ni mjamzito, lakini pia ufate ushauri ambao unashauriwa na wahudumu wa afya. Lakini kitu cha msingi sana tuzingatie lishe, ambao kwenye lishe tunaangalia hasa hasa mlo kamili ambao unaundwa na makundi 6 ya chakula. Kwa hiyo tutaelezea kwa ufupi hao makundi. Moja ya kundi tunasema ni vyakula vyenye asili ya nafaka, mizizi pamoja na ndizi za kupika, ambapo ni kundi la kwanza lina kiasi kikubwa cha wanga, ambapo mifano yake ni kama mahindi, ulezi, mtama, ndizi za kupika, miogo, viazi na magimbi. Kwa hiyo hili kundi ni muhimu kwa ajili ya kutuongezea nguvu. Kundi la pili ni vyakula vyenye asili inayotokana na wanyama pamoja na bidhaa zake kama nyama zote, samaki, dagaa, mayai na maziwa. Kundi hili lina protini kwa kiasi kikubwa, lakini pia inatusaidia kuongeza damu kwa kina mama. Kwa kina mama ni muhimu sana mtumie kuongeza damu, lakini pia kutokana na changamoto mbalimbali serikali ikaleta pia vile vidonge vya kuongeza damu. Kwa hiyo pia kina mama tuvitumie. Kundi la tatu ni vyakula vinavyotokana na jamii ya mikunde pamoja na mbegu za karanga kama maharage, njegere, kunde, lakini pia na mbegu za karanga kama karanga na korosho. Na hili pia kundi lina protini kwa kiasi kikubwa, lakini inatofautiana kidogo na protini nyingine. Kwa hiyo zote ni muhimu tutumie kwa siku.
Asante. Kundi la nne ni mboga mboga. Mboga mboga ni kundi muhimu sana pia katika makundi ya chakula. Mboga mboga za aina zote zenye majani na ambazo hazina majani. Namaanisha bamia, namaanisha nyanya chungu, lakini pia mnafu, mchicha na mboga nyingine za hivyo. Mboga ya maboga majani yake yale huku tunaita pui. Hiyo nayo mboga mboga kwa aina zake, bilinganya zote ziko humo ndani. Hizi zinatupatia madini lakini pia na vitamini mwilini. Kundi la tano ni matunda. Matunda kwa aina zake, ndizi, mapapai, machungwa, maembe, ansi, mahaha, yote hayo matunda yote ya asili na yale ambayo yako sokoni yanatupatia vitamini C kwa ajili ya kulinda mwili kuweza kupambana na magonjwa. Lakini kundi la mwisho la sita ni mafuta, sukari, asali na chumvi. Kundi hili ni muhimu pia, ila linahitajika kwa kiwango kidogo sana mwilini kwa ajili ya kuimarisha afya. Makundi haya yote sita unaweza ukayapata kwenye chakula chako nyumbani. Ukiandaa ugali, ukawa na nyama kidogo, maharage kidogo, pui kidogo, ukawa na tunda kidogo, umeshaunga mafuta humo tayari umekamilisha mlo kamili. Mama mjamzito tumia chakula hicho, baba, akina mama wote. Tena vyakula vingine mfano mbegu za maboga ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya kina baba kuweza kupata zile mbegu imara kwa ajili ya kupata watoto.
Asanteni. Kwa hivyo ni muhimu, lakini pia hivyo vitu vinatakiwa vitumike na jamii husika, jamii yote kama ambavyo amezungumza mwenzangu, lakini tusiache mtindo bora wa maisha, ambao kwenye mtindo bora wa maisha cha kwanza tunasema tuzingatie mazoezi. Mazoezi tunashauriwa tufanye angalau kwa siku dakika 30, ambapo unaweza ukakimbia, ukatembea, ukaruka kamba au kufanya kazi shughuli nyingine za nyumbani pia zinasaidia. Kwa mazoezi atakufanya kwanza uwe na uzito sahihi, lakini pia mwili kuwa, tunasema kuwa active wakati wote. Lakini kitu kingine, kudhibiti uzito. Uzito mkubwa haustahili, kwa sababu kukiwa na uzito mkubwa ni rahisi kupata magonjwa yasiyoambukizwa kama sukari, presha, matatizo siku hizi mengine, hata magonjwa ya familia mengi yanayotokana na kansa ni kwa sababu watu wengi tumekuwa tuna tabia bwete, hajishughulishi mwili wetu, kwa tunapata uzito usiostahili ambao hautakiwi. Lakini jambo lingine, tupunguze vyakula vilivyosindikwa kwa sukari nyingi, chumvi nyingi na mafuta. Nikizungumzia sukari nyingi ni kama soda, pipi, keki, vyote vinaingia hapo. Lakini pia tupunguze unywaji wa pombe kupitiliza, kwa sababu pia pombe ina madhara yake. Kwa sababu kwanza wakina baba wengi wamekuwa wakitelekeza familia zao kwa sababu ya unywaji mkubwa wa pombe. Kwa hiyo pombe ina athari kiafya pia, lakini na kijamii. Kwa hiyo tupunguze unywaji wa pombe. Kitu kingine cha muhimu ni kudhibiti pia msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza ukafanya tabia zisizofaa.
Sawa, mtaalamu, mimi nataka turudi nyuma kidogo. Na mlipokuwa mnaanza mada mlikuwa mnamzungumzia mtoto na mkataja siku 1000.
Ndio. Ndio.
Hizi siku 1000 ni kutoka lini mpaka lini? Na ikitokea kwamba baba au mama au familia haijazingatia zile siku 1000 inatokea wakati gani? Je, ndo kakosa kabisa au kuna namna ya kurekebisha?
Asante. Tunapozungumzia siku 1000 ni tangu pale mama ambapo anabeba mimba siku ya kwanza mpaka mtoto anapotimiza miaka 2. Kwa ile miezi 9 ya mwanzo pamoja na ile miaka 2 tunapata zile siku 1000. Tunasema hiki ni kipindi muhimu sana cha binadamu kwa sababu matatizo yanayotokea hapa hayawezi kurekebishika, ambayo sasa tunaangalia ukuaji wa kimwili na kiakili, ambayo tunasema baadaye matokeo yake mtoto anaweza kupata changamoto za udumavu, ambapo udumavu ni ile hali ya mtoto amekuwa amepata changamoto kimwili lakini na kiakili. Kwa watoto kama hao wanakuwa na uwezo mdogo wa kufikiri darasani, wanakuwa hawana uwezo mzuri wa kujitafutia maisha yao ya baadaye, lakini wengi wanakuja kuwa wanaugua mara kwa mara. Kwa ndio maana tunasema ni kipindi cha muhimu sana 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 kuzingatia lishe. Kuanzia kwenye chakula, mama anyonyeshe miezi 6 kama ambavyo tunashauri. Baada ya miezi 6 mtoto aanzishiwe chakula, lakini hicho chakula pia kizingatia hayo makundi 6. Sio mtoto aanzishiwe kundi moja tu pekee la chakula. Kama wengi tushazoea kwamba ni uji ni uji, hapana. Mtoto ale vya.
Kwa tisa ile anakula yule mtoto jamani, unasema ndio tunampa mchicha yule, au mimi ndo sijaelewa? Baki labda tuulize na maswali ndugu zangu. Anasema miezi 9 mtoto wale makundi 6. Tumesikia hapa dagaa, tumesikia nyama, tumesikia sijui mnamvu. Yule mtoto akiwa tumboni naye ale majani maboga kweli au mimi ndo sijaelewa?
Asante. Mtoto anapokuwa tumboni anakuwa na tunasema kitu anachoshirikiana zaidi na mama ni damu. Kwa ile damu ndio inakuwa imebeba virutubishi vyote, kwa sababu baada ya kula chakula, kile chakula kikishameng'enywa tunapata virutubishi vinahamia kwenye damu. Kwa mtoto na mama wanashare virutubishi viko kwenye damu. Kwa mama ikitokea na changamoto yote, labda na upungufu wa damu, na mara nyingi damu ndio ina virutubishi vyote, kwa ni rahisi hata mtoto kupata changamoto ambayo tutakuja kuona baadaye mtoto akija kuzaliwa. Aidha mtoto anaweza akazaliwa na mapungufu. Kama siku hizi kumekuwa na ongezeko kubwa la watoto ambao wana mgongo wazi, wanakuwa kama na kinundu nyuma huku chekundu. Lile tayari ni changamoto. Watoto tayari wanakuwa ni walemavu. Lakini mtoto kuzaliwa kabla ya wakati au akiwa na uzito mdogo sana, pia ile ni changamoto. Kuna watoto wanazaliwa na vichwa vikubwa, au mama unaweza ukapoteza damu nyingi wakati wa kujifungua. Kwa zote hizo athari tunaweza tukaziepuka kama tukitumia mlo kamili ambao utamsaidia mama aweze kupata virutubishi vya kutosha, lakini pia tutumie zile dawa za kuongeza damu.
Asante mtaalam, nataka kupeleka maiki kwa watu hapa dakika 2 tuweze kuanza tuendelee na mashindano yetu. Kama kuna sehemu ambayo unafikiri unataka kukazia maarifa.
Maarifa ya kukazia ni haya: akina baba, mama anapokuwa mjamzito tujitahidi kumhudumia, na mlo wa mama mjamzito.
Hapo hapo kwenye kuhudumia hapo. Unaona? Kumhudumia baba huyu anaondoka. Njoo wewe, njoo, unaenda wapi njoo? Wewe njoo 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 njoo. Unaona? Kasikia swala la kumhudumia mama akiwa mjamzito anachimba. Na hapa ndio watu wanapunguaga kwenye mkutano hapa. Ehe, kumhudumia kivipi ndugu yangu?
Mama anastahili kupata milo 5 akiwa mjamzito ili mtoto asikose chakula akiwa tumboni. Kwa mfano, kuna milo mikubwa mitatu ya kawaida tunayoifahamu: asubuhi, mchana, jioni. Katikati ya hiyo milo mama anatakiwa apate angalau matunda au maziwa au mayai. Anaweza akatumia ili kuweza kujenga afya ya kwake na mtoto. Lakini pia mama anapokuwa mjamzito asifanye kazi nzito. Hapo ndipo ambapo baba anatakiwa amsaidie mama majukumu.
Hapo hapo. Ehe.
Ili Afya ya mtoto haiwezi kuwa imara, hakikisha baba unamsaidia mama majukumu na familia itakuwa vizuri.
Asante sana. Nani anataka kuuliza swali? Nani anataka kuchangia? Aseme mjomba, hii mada imeeleweka na tumekuelewa, twende kwenye mada ya pili. Kama una swali, kama una maoni unataka kuchangia, nyosha mkono juu. Watu wangu wa zawadi, naomba tujiandae. Nani anataka kuchangia?
Mwana Yanga wa kwanza kabisa.
Naam, karibu, karibu sana brother.
Naitwa Isaya Alfaraja. Mimi ninataka kuuliza kitu kimoja kuhusu masuala ya mama akiwa mjamzito pamoja na mwanao. Kwa mfano sasa unakuta hali ya kiuchumi, ukiangalia mazingira yetu huku, hali ya kiuchumi pia inaweza ikafanya mama kukosa vyakula ambavyo vinaweza kumfanya mtoto aweze kuwa salama na kuepukana na vitu vingine. Je, hali hiyo ya maisha tunawezaje kuiepuka ili kuweza kumweka mama pamoja na mtoto katika hali salama ikiwa hali ya maisha ni ngumu?
Sawa. Usingoje, usijibu, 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 usijibu. Sandals yako umenunua shilingi ngapi?
Hizi zimeisha, nimenunua shilingi 35.
Ulinunua shilingi ngapi? 35,000. Jinzi ulinunua shilingi ngapi?
5,000.
Naomba tujumlishe 40,000. Jacket, sweta ile umenunua shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Sawa sawa. Una wallet?
Ndio.
Wallet yako umenunua shilingi ngapi?
5,000.
Jumla shilingi ngapi hiyo jamani? Una simu?
Ndio.
Hebu nione simu yako.
Ipo kwenye chaji.
Ulinunua shilingi ngapi simu?
25,000.
25,000. Jumla shilingi ngapi? 75,000 amevaa kwa siku, si ndio? Anayo kwa siku. Ana 80,000. Tena mtaalamu kaniambia 80,000 hapa. Sawa. Huyu ni mtoto wake, yeye ana 80,000 mwilini anatembea tumuone. Huyu ni mtoto wake ambaye kasema ndio atakuja kuwa mrithi, mtegemezi. Tuna maneno mengi tunaongeaga wa baba kuhusu mtoto. Sawa. Anazungumzia gharama za maisha za kuendesha kuhusiana na chakula. Sasa twendeni tukakiangalie hicho chakula anachokisema kwamba gharama za kumudu maisha afanyeje? Amwache mtoto akuwe hivyo hivyo au arekebishe? Mtaalam, tuambie, tupitishe kwenye gharama za maisha ambazo tunakamilisha milo 6.
Asante sana. Kwa mfano
Kachukua zawadi brother, bado sikuachi hivi hivi. Kachukua zawadi kule. Yaani mtu yote atakayechangia hapa ni zawadi tu, zawadi tu, zawadi tu, zawadi tu.
ile mboga mboga inayouzwa hapo sokoni, fungu moja lile ni shilingi 300.
Ni 500.
500 eh? Kwa hapa ile 500.
Kwa hiyo huyu bwana 500 hana. Twende.
Alafu nyanya pia 500.
Huyu bwana hana 500 ya kununua nyanya, hana, kaja kwenye mkutano.
Lakini kilo ya unga ule unaofaa kwa chakula, mahindi yasiyokobolewa, shilingi 800 mpaka 1000, ambayo hiyo hali mara moja.
Anaweza kala kwa siku ngapi hiyo nani? Siku mbili. Yule mzee nani si azuie mvua kidogo mara moja tumalize.
Lakini pia wanalima hata hizi mboga mboga pasipo kununua. Tunahimiza watu kwenye maeneo yao wanaokaa wanaweza wakaanzisha bustani ya mboga mboga ili waweze kujipatia zile mboga bila shida yoyote. Alafu pia matunda yanauzwa shilingi 300 tunda moja, ndizi shilingi 200. Na ndizi ile ndizi moja mnaweza mkagawana watu watatu. Sio lazima ule ndizi nzima peke yako, maana vitamini ni ile ile. Kwa hiyo ndizi moja wanaweza kula watu watatu mpaka wawili.
Sawa, naomba tujikae kwenye utaratibu ambao tutapata tukikaa hapa kwenye mti watu wote, sisi tutakaa kwenye mvua hamna shida. Tusogee hapa tupate point, tumalize ili tuende kwenye kusaini mikataba tuendelee. Tusogee tu hivi. Naam.
Mafuta ya kupikia yanapimwa kuanzia shilingi 500 1000. Kwa hiyo anaweza akapikia hata zaidi ya mara mbili, maana tumesema inahitajika kwa kiwango kidogo kwa ajili ya kufyonza virutubisho vilivyopo kwenye vyakula vingine kuingia mwilini. Lakini chumvi pia shilingi 500.
Sawa. Mimi nahitaji mtu mmoja kutoka huku mbele atuambie umuhimu wa kujenga afya ya mtoto wake kwa muda huo wa miaka 2, na hii hoja aliyoleta ya ugumu wa maisha, je, kuna mahusiano yoyote au tunafikiri tumuunge mkono kwenye swala la ugumu wa maisha kwamba vitu haviwezekani, au kuna mtu anaweza akatuweka sawa? Kwa sababu lengo tupapite hapa. Naomba peleka maiki pale. Peleka maiki pale, peleka maiki pale kwa mtu pale, mtumishi. Naomba mniletee na mimi ule muo. Naam.
Asante sana. Mada imeeleweka vizuri, lakini mada anayozungumzia maisha magumu si kweli, kwa sababu nguo tu alizovaa leo zinatosha kuboresha diet ya mtoto wake.
Ndio.
Lakini nyingine ya kuongezea ni kwamba hapa Manyara kuna chakula, kuna kila kitu.
Ehe.
Kinachotakiwa ni elimu tu.
Kwa hiyo elimu naitoa itakuwa nzuri sana, lakini pia niseme kwa hawa maafisa wa wilaya ya Mbulu, wanakaa sana ofisini, hebu watembelee vijiji, watoe hii elimu, sio wanamsubiri Mrisho Mpoto atoke Dar es Salaam au wapi aje awasaidie. Waje kwenye mikutano ya hadhara ili watoe hii elimu. Manyara kuna chakula cha kila aina ndugu yangu. Ngano zipo, maharage ipo, karanga iko hapa jirani Singida ni kilomita 7 kutoka hapa. Kila kitu tunayo. Kubwa ni elimu tu, connection ndio haipo kati ya wananchi wa kawaida na wale watu wa mada hizi za afya. Asante sana.
Aisee, naomba tumpigie makofi mengi sana chief. Naomba chief apewe zawadi haraka sana. Unajua tunapopata mchangiaji anasema, unajua kila kitu watu wanaingiza siasa. Yaani wakifikiri mkutano tumekusanya ni siasa. Wewe huyu ni mtoto wako na ndio unamtegemea kwenye maisha yako. Unasema siwezi kumnunulia mchicha eti kwa sababu maisha ni magumu. Siwezi kununua dagaa kwa sababu maisha ni magumu. Kwa hiyo tufanyeje? Nani anaweza kuchangia mwingine? Naam, peleka mic pale. Kwa mtu pale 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 haraka haraka pale.
Wapi hapo?
Pale huyo huko na nani? Mimi nimewapenda. Mimi jua nilipoiangalia Haydom ndio nikasema hii mada lazima nitapata watu wenye uelewa, kwa sababu tukiunga mkono hoja kwamba maisha, kwa hiyo tufanyeje? Tuachane. Naam, karibu sana mheshimiwa.
Asante mtangazaji.
Ndio.
Umetuijia leo, tunashukuru, ni elimu umetuletea.
Ndio. Anayo kwa siku. Ana 80,000 tena mtaalamu.
Kikubwa sana ni elimu. Kwanza kabisa hawa vijana ukiwaambia wanaleta maneno ambayo kwa kweli hata haimjengi mtu. Kwanza kabisa ni hivi, anaposema kana kwamba
Ndio.
uchumi wangu ni mdogo, ina maana unapooa, ina maana unatakiwa upambane na maisha.
Ana
Maisha ni kupambana. Unajua mwanamke akiwa mjamzito anakuambia lete hii, lete hii, nataka hii, nataka hii. Ina maana ujitahidi ili umtekelezee. Sawa bwana?
Ndio.
Nyumbani wakati tunatoa elimu kwa kina mama na watoto wa chini ya miaka 5 na kuendelea. Asante.
Kwa nini kina baba hao wanakimbia hawa siku hizi? Hebu mama hapa. Peleka kwa mama hapa mara moja. Naomba apewe zawadi mtumishi huyo, eh?
Asante.
Naam, naam, karibu.
Asante. Tatizo sio kwamba ni ukata wa maisha. Kuzaa kwanza hawajapanga, ndio maana inafika mahali kina baba wanaanza kututoroka. Hiyo ni moja.
Hebu irudie hiyo kama nzito hivi. Kama nimeipenda hivi.
Yaani hatupangi uzazi kwa pamoja. Sasa unapoongeza mtoto mwingine ndio mahali ambapo baba anatoroka. Kwa hiyo anaona sasa kumekuwa na ukata wa maisha.
Mbona hii mada kama imeshangiliwa sana hii?
Naomba kuendelea sasa ili tuweze kumaliza haya masuala ya udumavu. Ni lazima tupange kwanza uzazi wetu wa mpango, kina baba na kina mama tushirikiane, alafu kliniki tuhudhurie wote, sio kina mama. Nilitaka kuuliza swali, kwa nini kina mama wanakuwa wenyewe kliniki, wanaume hawaji? Huyu mtoto ametokana na mama tu.
Anasema utaniletea taarifa utakazoambiwa kule kliniki. Utaniletea? Utaniletea.
Hata vipimo tunatumia vya kina mama. Kapime wewe, ukitoka salama huko na mimi niko salama. Bwana, mimi Haydom bwana, kusema kweli kwanza nimeipenda na mvua na mmebaki na bado mnachangia mada nzito nzito.
Ndio.
Haydom, naomba mjipigie makofi mengi sana. Queen Sendiga, au kukosea kusema twende Haydom kwamba ndio kata unayoiamini ambayo inakuwakilisha na unataka iwakilishe. Makofi mengi sana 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 Haydom. Bwana wapiga picha, Mheshimiwa Waziri, kama unaangalia, tuko live na viongozi wa Wizara ya Afya wanaangalia.
Kwa hiyo
Tuko kwenye mvua hapa, lakini angalia umati wote, watu wamejibanza, lakini wanasema lazima Haydom awe mshindi wa kwanza kwa mwaka huu kwenye hizi afua 9. Inawezekana, haiwezekani? Haydom oye! Haydom safi!
mjomba, naomba nikuase.
Ndio.
Naomba tuanzishe kampeni ya wanaume kuja kliniki. Asante.
Kampeni.
Sawa.
Sawa.
Afisa lishe alitaka kumalizia, naomba umalizie mada ya pili. Haydom, tulikuwa na mkutano mzuri huu. Sema baraka za mvua nazo zimesema acha niwabariki. Naam, karibu.
Asante, nashukuru sana. Pale kimoja nilichotaka kuongea mama ameshakizungumza, masuala ya uzazi wa mpango. Kwa hivyo baba, ni muhimu kushirikiana na mama ili muweze kupanga uzazi. Mnapozaa watoto wachache mtakuwa na muda wa kuwalea hao watoto. Lakini kitu kingine ni swala nimeanza tangu mwanzo. Kuna vile vidonge vya kuongeza damu. Tunasema mtoto ni muhimu aandaliwe. Kwa hiyo tunashauri miezi 3 hata kabla mama hajabeba ujauzito aanze kutumia vile vidonge vya kuongeza damu. Hata pale anapojigundua ni mjamzito akiwa amechelewa, aanze kutumia vile vidonge mpaka anapotimiza miezi 9 hata ile miezi 3 baada ya mtoto kuzaliwa. Ndio hicho, asante.
Asante sana, makofi mengi sana kwetu. Mama, umeletewa zawadi? Zawadi lazima ije. Shusha kwenye gari. Shusha, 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 shusha. Shusha zawadi. Jamani, tunakwenda kwenye mashindano. Lakini mtendaji upo? Mtendaji, tunakwenda kwenye mashindano tukiwa tunataka watu wajenge vyoo na kuvitumia. Hali ya vyoo hapa Haydom ikoje? Na unataka tujikite kwenye maeneo gani? Afisa afya. Afisa afya ambaye anaweza kutuambia kwenye eneo lile la vyoo, anataka tuwe na vyoo vya aina gani? Mtaalamu wangu,
Safi.
Haydom mmeichagua, imeingia. Kwa hiyo mnataka tuende tukarekebishe maeneo gani? Utazungumzia swala zima la usafi kwa ujumla, kwa maana ya vyoo, vifaa vya kunawia, lakini pia pamoja na usafi wa mazingira.
Asante sana. Mtu ni afya. Mtu ni afya. Kwa majina naitwa Elia Chona, ni afisa wa afya kata ya Haydom. Nitaenda kuzungumzia kwenye mambo matatu. Cha kwanza nitazungumza katika vyoo bora. Tunaposema choo bora, tunamaanisha kuwa choo ambacho kinakuwa kimeezekwa, choo ambacho kina floor, choo pia ambacho kina kibuchilizi au kifaa cha kunawia mikono.
Ngoja kidogo, naomba watu tukajifiche mvua hapa, concentration imepotea. Naomba tujifiche kwenye mvua kidogo, alafu tutaendelea. Dakika mbili tujivumilie. Hapa tutapoteza resources bila sababu. Tujificheni kwenye mvua. Mama zangu, hapo mko sawa? Kuna ukumbi? Wapi hapo? Huyu mama huyu kweli ni mwaraka. Uko wazi ule ukumbi? Ha? Haya basi tusubiri dakika ngapi mvua ipungue alafu tutaendelea. Sawa.